Vinapiga kwa sababu tangu utoto tunafundishwa kwaya, hawaamini. Tulivyojiunga kama wewe, tukaja tukaambiwa, bwana, hapa ni kwa Yesu, hapa kila mmoja anaweza kaja. Lakini ndani ya kuja hapa kama kwa Yesu, wakatuambia hudhuria madarasa, tukahudhuria. Hudhuria ibada, tukahudhuria. Tukaambiwa kuna kufunga na kuomba, tukahudhuria. Tukaambiwa kwamba hakikisha unapokuja ibadani una diary na Biblia, tukatii. Acha wewe unaambiwa hawezi ukazaliwa, hatima yako ikazaliwa kama hauna ushirika. Kuna mtu kabisa ameacha kuja, ni mama ashiriki chochote. Kuna vitu havitakaa vizaliwe kwako. Hautapata ndoa nzuri kama haujainga kwenye ushirika. Sikiliza nikwambie, ili wewe tujue ni mwongo, lazima ukutane na watu wa kweli. Ili tujue wewe ni mnafiki, lazima ukutane na mtu asiyekuwa mnafiki. Aidha wewe ni mkorofi, unatakiwa ukutane na mtu mpole, ndio tutajua wewe mkorofi. Kwenye ushirika vinatengenezwa vipawa. Oh, haleluya! Ndio maana kwenye ushirika kuna watu tulipokuja pale tukaanza kufunga na kuomba maombi, kwenye vijana tupo, kwenye kwaya tupo, kwenye nini tupo, tukaanza kuhubiri mashuleni. Hatima ikaonekana. Nilikuwa nahubiri zone, mimi nilikuwa nahubiri zone mpaka mchungaji akachanganyikiwa. Mama mmoja akaenda kumwambia mama mchungaji, bwana, kuna mchungaji pale, kuna kijana mmoja anasoma form 2, kanahubiri vizuri, kanahubiri vizuri mno, tumefurahi kwenye zone. Ah, na mleteni hapa. Nikaenda kwa mchungaji, akaniona kwanza yeye mwenyewe akanicheka. Wewe tumesikia unahubiri. Eh, ndio baba. Kweli kabisa unahubiri kweli. Eh. Naweza tukakupa Sunday school. Eh, naweza. Akanipa. Akanipa sana, lakini wewe mtu akikuti.